Maarifa ni mafundisho, mafundisho ni maarifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiwa ndani ya Yesu mpendwa, ukitaka kufaulu dunia hii ya kizazi hiki, ni lazima ukubali kuwa na mafundisho ya Mungu. Mafundisho ya kibibilia yatakutoa chini ya kupeleka viwango vingine. Maana kuna mafundisho yamekuja mengi duniani saa hii. Kule kwetu kwenye kaunti ya Migori, nimewahi ona kanisa lingine mchana wanaingia kinyume nyume, hawana shati, wamevua manguo. Sasa wao walifundishwa kutoa mashati, wanaingia kinyume nyume kwa hekalu lao na kanisa yao. Na saa hii usipokaa vizuri, ujue mafundisho ya Mungu, kuna nyingine itaingia na manga, hautaijua ni ipi. Kwani ni ya kinyume nyume kama ile ya kaunti ya Migori ndio iona mahali Ucharuoni pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wanapiga vigelegele na wanajifanya kama ni waganga wa kienyeji. Wakikuja kwako tu wanakuombea mwinjilisti, mtu anasisimuka katikati yao, anakuja anakung'ata kwenye mgongo, anatoa kitu sijui wanawekaka mdomoni, lakini anakung'ata. Ni mafundisho yao. Nakwambia kwa asubuhi ya leo, ni lazima kubali kuwa na mafundisho ya Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Hata kama kutakuwa na miungu, madhabahu, maroho yamekuja, umejua neno, utembee katika neno, neno likushike mkono, ufaulu siku moja, uingie katika uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Nilisogea mpaka nikaangalia mimi na macho yangu hivi Migori, wamejenga nyumba nzuri ghorofa mbili, na watu wamejaa humu ndi, wamama wasema binti wako humo, wanaingia kinyume nyume na wako uchi tu. Maana yake wakiwa uchi tu, wakiingia mle ndani, hata ile nyingine wanatoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Walitolea nje hii ya juu, lakini wakiingia mle ndani hakuna nguo inabaki. Sasa hapa hakuna Roho Mtakatifu, hapa ni sarakasi na kanisa yao hiyo. Nakwambia mtumishi wa Mungu, ni lazima ukubali kukaa katika mafundisho ya Mungu aliye hai. Napenda sana mafundisho mpendwa. Mafundisho kuna mahali yamenitoa Elia mimi, yamenisaidia Elia. Sina elimu yoyote ya mwalimu, sikufiche mpendwa, sijawahi onja kiboko na mwalimu. Lakini Mungu amenisaidia tu kwa rehema zake, na nitaendelea kushikilia hiyo rehema za Mungu. Na wewe mpendwa, tamani sana kuwa na mafundisho ya Mungu. Tamani sana, tamani ujae neno la Mungu ndani ya moyo wako. Unajua sasa hii mpendwa, kuna mambo mpaka kwenye simu. Wewe angalia, ingia Facebook uone, ingia mitandaoni uone, utajionea mambo, utashangaa. Na tusipoponya watoto wetu kwa mafundisho wapendwa, watakuwa wageni wa nani? Wataishiria wapi? Mtoto anaanza kuona vitu akiwa mtoto mdogo, ataishiria wapi? Ana simu kubwa, unaweza ukawa na simu mama baba, hujui kuingia mahali, lakini mtoto wa miaka 8, 10 ameona vituko mpaka anashangaa. Mafundisho ya dunia. Na simu zina mambo mengi wapendwa, simu sio mbaya. Nilimwambia Mungu mimi simu nitaitumia, lakini simu haitanitumia. Unajua kuna mtu anaweza akawa na simu inamtumia. Imagine mtu anacheki usiku kucha. Huyo mtu angesoma neno usiku kucha, angekuwa viwango vikuu sana katika neno. Na mtu ukimwambia, hebu nitajie mistari 50 ya neno la Mungu, atakwambia mitatu, minne, mitano, 10 akiwa amejaribu sana. Tena ya kutafuta na kuhangaika. Lakini muulize mitandaoni uliona nini na nini na Facebook na nini, atakutajia mpaka mengine utashangaa. Na simu mpendo, sina mambo mabaya, sio mbaya, lakini sina mambo mabaya ndani yake. Ndio maana Elia huwezi ukanikuta na hubiri na simu kwenye madhabahu hiyo, hata kama haipo. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana nikipanda kwenye madhabahu na hii simu nimeishikilia hivi humu kwenye madhabahu hiyo, ukifungua kidogo tu hivi utaona watu wako uchi kwa madhabahu ya Mungu, wako uchi kwa madhabahu. Wapendwa, ukitaka Mungu akutumie, soma Biblia ya Mungu. Si kutembea nayo kwenye gari nzuri kujisomea, lakini mpendwa, nakwambia ukisimama na simu kwa madhabahu kuhubiri injili ya Mungu, mpendwa, umeleta mauti kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai. Madhabahu ni matakatifu. Watu Jua madhabahu na mazimu yako uchi wa mnyama. Yesu asifiwe sana. Wapendwa, siku hizi ingia osa kutoka kwenye madhabahu italeta vituko na visarakasi hapa. Haya, Bwana sasa mpi yake nasema aje mpendwa?
Bali yeye achukiaye kulaumiwa ni kama mnyama.
Anayechukia mafundisho ya Mungu analaumiwa ni kama mnyama. Unajua mnyama analaumiwa mpendwa. Wewe subiri mnyama wa mtu kuchu kule mahindi yako umepanda. Huyo mama atakuja sema hii mifugo ni ya nani? Ataitukana tukana matusi matusi. Kule kwetu kuna ng'ombe za watu zinaweza ikatoka usiku ziende zikule shamba la mtu mahindi. Asubuhi akiamka imebaki vijiti hivi. Sasa mwenye shamba akikuja atalaumu ng'ombe ni za nani? Atalaumu. Huyu mtu asiyependa mafundisho analaumiwa kama mnyama. Yes, Bwana Yesu asifiwe sana. Mafundisho hapa ni kufundishwa kujua hekima na maarifa. Yule mama alitufundisha vizuri sana. Hekima na maarifa unatoa kwenye Biblia. Hapa ndipo mtumishi wa Mungu mwinjilisti alitufundisha miungu kwenye Biblia hii. Lakini mpendwa, hakuna mahali utafundisha vitu vingine, ni kwenye Biblia. Kwenye Biblia ndio madamu alitufundisha, akatufundisha upendo. Yesu asifiwe sana, upendo. Kujana upendo. Askofu wiki nzima ametufundisha kuomboleza kwenda mbele za Mungu. Kwa mafundisho ndio utafundishwa kumtafuta Mungu, kushuka miguuni pa Mungu, kutafuta Mungu aliye hai. Ni kwa mafundisho ya Mungu tu utakayopata hapa kwa Biblia. Lakini mpendwa, acha nikuibie siri moja. Kwa mafundisho hapa tena niongee kwa upole, ndio utasoma Biblia, ufundishwe kujazwa na Roho Mtakatifu na utamani ujazwe na Roho Mtakatifu. Lakini si mpendo, hata kama ukipukua mpaka uone Amerika yote vile ilianza, hakuna siku utanena kwa lugha ri Masaya. Hiyo hakuna. Hakuna rikanda musika hapo. Hakuna rika raboseki hapo, hakuna. Utaona vituko na sarakasi ukikuja kanisani umeoji simu usiku kucha. Sasa ukikaa unaanza kupiga kiti kiko mbele yako na kaambia nipe nafasi nikae. Na umekaa kwa kiti. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapendwa, ni lazima kanisa tujue mafundisho ni ya muhimu. Hata kama una elimu kama elimu Elia, tamani mafundisho, utapata elimu ya Mungu humo humo ukiendelea kwa safari ya mbinguni. Haya, mstari wa pili.
Mtu mwema atapata upendeleo kwa Bwana.
Mtu mwema anayependa kubadilisha kufuatilia mafundisho atapata upendeleo kwa Bwana. Upendeleo. Wacha Mungu amepea watu upendeleo. Upendeleo. Ulipendelewa tu. Kama vile mwanamke, msichana anaweza akaendea uchumba na watu wengi, hata 10, 20. Lakini anakuja kuchagua mmoja tu anampendelea. Wengi walikuja pale wakapiga masuti yao, wengine wakanyoa kituku, wakaenda kule wakajipodoa, hata msichana naye akajipodoa, akajipodolesha. Lakini siku moja mmoja tu akakuja kwake aliyempenda, akampendelea mpendwa, kama jinsi tumependelewa na Mungu aliye hai. Wapendwa, tumependelewa, tusingetamanika machoni mwa Mungu, lakini kwa sababu ya kupendelewa leo umejikuta kanisani, umekaa ndani ya kanisa na wengine wako kilabuni. Wapendwa, tumependelewa. Wapendwa, tumependelewa na Yesu. Kazi ya Kalvari tumependelewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hey, tumependelewa. Nimependelewa. Tumependelewa watumishi wa Mungu. Unafikiri my friend kukaa customer ni kazi rahisi? Kuna
Twende kwenye kitabu yetu ile ya waraka wa kwanza wa Petro mlango wa 4.
Maape empalai e Petro ledukuya ematua 4.
Only dakika 10 tu.
Ildaikani 10 ake.
Alafu naendelea katikati ya wiki lunch hours.
Nalo katikati ya wiki lunch hours.
Usikose.
Milau.
Usikose hiyo lunch hour, ni ya baraka sana.
Milau lunch hour nemayianata oleng.
Mlango wa 4.
Ematua enye e 4.
Yes, mwalimu na mwalimu awe na mic pale nini, alafu tutasoma kidogo mlango wa 4 mstari wa 7.
Petro ledukuya.
Biblia inasema,
Nejo Biblia,
nasema lakini mwisho wa mambo yote umekaribia.
Nejo etabawua enkiting'oto oombaa pookin.
Basi iweni na akili, mkeshe katika sala.
Enoto eng'eno, Nipuopuo aashololo tiatua enkomono.
Zaidi ya hayo yote iweni na juhudi nyingi katika kupendana.
Ore enalang te pookin enoto enyuata enyorrata.
Kwa sababu upendano usitiri wingi wa dhambi.
Amu ore enyorrata nitoip olorora loong'ok.
Mkaribishane ninyi kwa ninyi pasipo kunung'unika.
Entoomonoto ntae maate metii enking'unyung'uny.
Kila mmoja kwa kadri alivyoipokea karama itumieni kwa kuhudumiana.
Kila obo terisioroto enaa enang'amu ina kishoroto.
Kama mawakili wema wa neema mbalimbali za Mungu.
Enaa ilakilini supati lempiris Enkai.
Mtu akisema na aseme kama mausia ya Mungu.
Tenejo oltung'ani nejo teyieunoto Enkai.
Mtu akihudumu na hudumu kwa nguvu anazojaliwa na Mungu.
Tenihudumu oltung'ani nisiaisho, nisiaisho tengolon naishoo Enkai.
Ili Mungu atukuzwe katika mambo yote.
Peisisi Enkai toombaa pookin.
Kwa Yesu Kristo.
Te Yesu Kristo.
Utukufu una yeye, utukufu una uweza una yeye hata milele na milele.
Ore Engolon enkitoo naa ninye etii ntarasi o ntarasi Yesu ai.
Amina. Nataka niachie hapo, lakini ukienda nenda malizia hizo mistari 19.
Ayieu napal tine, Tenilo alo aisom shomo ndipa openy lelo kereri.
Yaani 7 mpaka 19.
Oliopishana mpaka 14.
Mpaka tomon oudo.
Mpaka 19.
Kama unaandika, andika tabia ya mtu aliyeokoka,
Tenaa ingerito, orkuak loltung'ani otajeuo,
ya tabia na maisha ya mtu aliyeokoka.
Orkuak wenkishui loltung'ani otajeuo.
Tabia na maisha ya mtu aliyeokoka.
Orkuak lenkishui loltung'ani otajeuo.
Tabia
Orkuak
na maisha ya mtu aliyeokoka.
Wenkishui oltung'ani otajeuo.
Tumesoma hapo kwenye maandiko hayo, na ninaenda moja kwa moja maana nimekuambia dakika hizo.
Kisoma ine toolelo sirat, Naa nabo nabo alo amu atiaka ildaikani kuti aata.
Mtume Petro akiandika kwa kanisa hili
Ore egira Petro aigeroki ena anisa, iputa Enkiyang'et Sinyati, nejo Biblia nchere,
akiwa amejaa Roho Mtakatifu, Biblia inasema, inasema kwamba lakini mwisho wa mambo yote umekaribia.
Nejo etabawua enkiting'oto oombaa pookin.
Wapendwa, nataka niwaambie mwisho wa yale yote yaliyotabiriwa, mambo yale yalitabiriwa kwamba siku za mwisho itakuwa hivyo,
Ore mbaa kumok naashomoki aibolu netabautua, Etabautua.
sasa umekaribia. Yesu yuko karibu kurudi.
Etii Yesu etanaana peeshukunye.
Maovu yameongezeka, maarifa yameongezeka, dhambi imeongezeka, na miaka ya watu imepunguzwa.
Netoponari ntorrok, neponari enkarriyiano, netoponari eng'oki, Ore ilarin loltung'anak neshomoki aapuo aitong'or.
Sasa kwa maana hiyo, sisi tuliookoka lazima tujue namna tutakavyoishi ili tumuone Mungu saa hii na baadaye.
Ore naa teina, ore iyiook otajeutuo, Lasima pee kiyiolou enikinko enikitoni taata o taisere enikipuo.
Na jambo la kwanza, anasema lakini mwisho wa mambo yote umekaribia, iweni na akili.
Ore embae edukuya, Etejo etabau etinyikiwa imbaa pookin neeku enoto eng'eno.
Jambo la kwanza unapaswa kujua
Ore embae edukuya nayieu niyiolou tiatua ena kishui,
katika maisha haya, lazima uwe na akili.
Lasima piiyata eng'eno.
Akili.
Eng'eno.
Akili kwa mtu aliyeokoka ni ya muhimu sana.
Ore eng'eno toltung'ani otajeuo naa enetipat oleng.
Hatuwezi tu kuwa kiroho tu basi,
Mikiaku ake duo oltau negira,
au tutumie tu roho lakini hatutumii akili.
Pekiasishore ake duo oltau kake mikiasishore akili.
Lazima tutumie akili.
Lasima pekiasishore eng'eno.
Kwa nini?
Kainyoo?
Yesu Kristo alitoa mfano watu wawili.
Ore Yesu Kristo nitawuo enkitanyanyukoto oltung'anak aare.
Alisema, alitoa mfano watu wawili, mmoja mwenye akili na mmoja mpumbavu.
Itawuo obo oota eng'eno Obo omoda.
Wakajenga nyumba wote wawili.
Nepuo aashet enkaji pokira are.
Mnajua habari hizo.
Iyiololo ina.
Vile walivyojenga nyumba, mwingine chini kwenye mchanga, mwingine kwenye mwamba.
Neshet likae tosunyai, neshet olikae tenchumata
Na Yesu akafananisha hawa watu,
Nitanyanyukie Yesu lelo tung'anak,
akafananisha na mtu anayesikia neno la Mungu na kutenda na mtu anayesikia neno la Mungu na asitende.
Nitanyanyukie oltung'ani oning ororei le Nkai nees, nitanyanyukie sii oltung'ani oning ororei le Nkai kake mees.
Sasa ule anayetenda neno amefananishwa na mtu mwenye akili
Ore ilo oas ororei nitanyanyukieki oltung'ani oota eng'eno
anayefanya vitu kwa akili.
Oas intokitin teng'eno.
Haleluya.
Haleluya.
Nafikiri kujenga nyumba inahitaji akili. Injinia yuko hapa,
Ore enchetata enkaji naa eng'eno eyieuni
pamoja na ujuzi wa kusoma ambao ni akili.
Tenebo naa ina kisuma.
Na sisi tuliookoka tunatakiwa tuwe na tabia ya akili
Ore iyiook otajeutuo nekiyieu nikiata orkuak leng'eno
na tuishi maisha ya kutumia akili wa mahali pengine.
Nikipuo aabik tenkishui eng'eno.
Haleluya.
Haleluya.
Akili.
Eng'eno.
Kufanya biashara inataka maombi, lakini akili nyingi.
Ore easata e biashara neyieu enkomono kake eyieu sii eng'eno akili.
Hata huduma ni ya kiroho ndio, lakini inataka akili.
Ata enkisiayiare enoltau Kake eyieu akili.
Nataka akili na maarifa na ujuzi.
Keyieu eng'eno neyieu sii enkarriyiano.
Haleluya.
Haleluya.
Ndio maana tunaenda kwenye vyuo vya Biblia
Naa ninye pee kipuo naa Biblia
ili tuongeze maarifa na ujuzi ya kuelewa neno la Mungu vizuri, Ili usifundishe watu vitu potofu.
pee kiponaa eng'eno Pekiyiolounye ororei le Nkai. Pee minteng'en iltung'anak intokitin torrok.
So number one, katika maisha haya, tabia ya kwanza, uwe na akili.
Neeku ore enedukuya, orkuak le dukuya, Lazima piitum eng'eno.
Amesema na kukesha katika sala, huo mstari wa 7.
Nejo nishololo tiatua enkomono.
So akili plus maombi ama plus sala, unakuwa mtu wa maana sana.
Neeku ore eng'eno ore enkomono ashu plus enkomono, Niaku oltung'ani le tipat oleng.
Unakuwa mtu wa maana sana.
Niaku oltung'ani le tipat.
Number two, jambo la pili, zaidi ya yote, mstari wa 8, iweni na juhudi nyingi katika kupendana,
Ore eniare, ore embae are, ore enalang te pookin, enoto enyuata sapuk tiatua enyorrata,
kwa sababu upendano usitiri wingi wa dhambi au makosa.
Amu ore enyorrata nitoipo olorora loontorrok ashu loong'ok.
Jambo la pili ambalo unapaswa uwe nayo, tabia,
Orkuak liare loyieu nitum,
uwe mtu aliyejaa upendo wa Mungu.
Taa oltung'ani oiputa enyorrata Enkai.
Juhudi, amesema neno la Mungu linatuambia muwe na juhudi nyingi katika kupendana. Kwa hiyo upendo, kupendana sio rahisi.
Neeku etejo enoto enyuata oleng piinyorrata amu melelek.
Mambo haya nimegusa kwenye lunch hours, Nikawapa vitu nne ya muhimu kama maisha, kama Mkristo aliyeokoka.
Etaporoyie apa te lunch hour nena baa. Neisho ntokitin ong'uan Etipat enaa olairukoni otajeuo.
So lazima uwe na upendo.
Lazima piata enyorrata.
Sisi kama kanisa tupendane.
Iyiok enaa kanisa Pee kinyorruno.
Juhudi, Maana sio kitu rahisi, nataka bidii.
Enyuata. Amu mee entoki nalelek, keyieu enyuata.
Tutafute, Tuwe na juhudi kutafuta kupendana.
Pee king'oru. Pee kitum enyuata aanyorruno.
Hata Mungu wetu alipotupenda hakukaa kwenye kiti cha enzi tu na kusema nawapenda wanadamu,
Ata Enkai ang' peenyorru iyiok, itu ake eton tolorika lenkitoo ajo anyor iltung'anak.
Napenda kanisa langu, Nawapenda watu.
Anyor kanisa ai. Anyor iltung'anak.
Hapana, alifanya tendo, Alichukua hatua, akamtoa mwana wake wa pekee.
Etaasa embae. Eewa eroruata nitau enkerai enye nanyor.
So hatuwezi kuwa na upendo wa kumpenda Mungu, lakini hatuna juhudi ya kuchukua hatua na kuwapenda wanadamu walioumbwa na Mungu na sisi wenyewe.
Mikindim atejo kinyor Enkai nemikiya eroruata ashu enyuata aanyor irkulie tung'anak.
Lazima tuwe na juhudi katika kupendana.
Lazima pee kiata enyuata tiatua enyorrata.
Kama sasa tulikuwa na wagonjwa watatu kule hospitalini.
Enaa tenakata